Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuaje manze?
Ishakuwa mtu wangu.
Karibuni kwa nyumba tena, si ndio?
Nashukuru man.
Round 2, si ndio?
Bana.
Episode we still kicking, tunakimbia, si ndio?
27. 27 miaka ya Ones.
Uko sawa?
Oh, uko 29. Okay.
Mi niko poa, nashukuru God manze. Wiki yangu imekuwa best sana jo, labda yenyu
Imekuwa ital. Ile video ananiwa na watu wanaishukuru, tuna appreciate your support.
sana.
Yeah, tuna appreciate sana Madam Malika Likampale akachachisha. Si ndio? Watu wanafurahia. Msaidie hata maji moja.
Maji? Maji moto. Nini hiyo video ilikuwa fiti.
Ilikuwa legit.
Vile wase wanaitake ndo inanibamba. Ma subscribers manze, God our bless.
God bless sana.
Wase mna watch manze, God our bless manze. Unajua bila nyinyi acha niseme hatuwezi. Hamngekuwa mnatupea hii moral.
Kweli.
Mnafanya tunazidi kukama hapa hivi daily.
Tunafanya hii juu yenyu.
Bana.
Si ati nataka kufanya hii, nafanya juu yako, unaona?
Tuchekeshane, tuelimishane,
Tufundishane. Tuelewane.
tuchekane,
Na tuende home.
tukalale bana.
Tuende home.
What else?
Ones pia ataenda home.
Yeah?
Aende kwao, si kwake.
Ende kwao. Kwao, yani ishi kwao.
Msiku hivyo bana. Mimi ni mzae.
Wiki yako imekuwaje Ones?
Wiki yangu imekuwa poa. Nashukuru God. Unajua kila kuamka na kuona siku ingine si kupenda kwako, si ndio?
Hiyo ni bless. True that, true that.
Jo, ni grace ya God pia. Ya labda guest wetu mnamjua.
Huyo ni mwenyeji.
Yako imekuwaje?
Mazee, mimi nashukuru God ya kwanza. Yangu imekuwa fiti. Kupambana tu.
Siku zote.
Hakuwezi kosa up and down.
Hatukusikii, karibia mic, hatukusikii.
Oh, nasema hivi, hakuwezi kosa up and down.
Kweli.
Lazima utapata kuna noma imetokea.
Tumekuwa na matanga kubwa.
Lakini tumekuwa na mzishi kubwa mazee. Personally, I'm still in
Hiyo hatuwezi heal, hatuwezi heal.
Hadi next year.
okay, tuta heal, but with the time.
With time.
Because personally, I thought it wise niweke 1 year mourning. So I'm still in my early morning days.
Okay.
Yes, I'm still mourning. Na morning yangu bado ni changa.
Okay.
So meaning in the few coming days, it would be worse than this. Yes. Not that I'd be getting too emotional, but kufikiria tu the enigma is no longer there.
No wahala.
You see, but all shall be well.
True.
Thank you.
Unajua kenye wase wengi wa understand na the passing of Baba. Baba alikuwa ni kama supernatural yani kwa kwetu yani. Hata tukigrow up tulikuwa tunaambiwa huyu mjamaa, huyu ni mjamaa fulani, ni history yani. So ukicheki wazee wanamweka juu sana hivyo, si ati no bad feelings, si ndio? Ule jamaa alikuwa ni kama Mekatilili wa Menza sasa.
Bana jo.
Tukigrow up tulikuwa tuna grow tukijua huyu jamaa ni kama Gor Mahia, superior kiplani.
Superior kiplani hivi.
So kumuona pale kwa casket mazee, hiyo tuamini, unaona?
Ilitua moral jo.
Iliwa moral. But life must move on, tunajua penye yako ako mahali fiti anatucheki. Vitu zitaenda fiti. Unaona Tanzania wako elections sasa hivi vitu zao ziko in shambles.
Kabisa.
Oh, madada yetu wanachagua mtu.
Tanzania hawana suluhu bana.
Hawana suluhu.
There is no suluhu in Tanzania.
So there's no solution there.
Hamna suluhu.
President ameshika kila mtu amemtupa ndani sasa.
It's gonna get down, man.
Ameshika opposition yote ameitupa ndani.
Ala.
Ametupa ndani. But see now, that's not politics.
Hiyo ndio politics ya East Africa.
Lakini mimi ndaishingi kusema hivi jo. Politics ni rough game jo. Hii si game ya mnyonge.
It's full of enmity.
Hii si game ya mnyonge hii. Yeah.
But politics pia Uganda iko the same way. Museveni pia anakalia kiti. Anaenda, sijui kama uliona kampeni yake. Ana kampeni na madoli. Madoli ndo zinaenda zimechorwa yeye, sasa zina campaign. Bado atarudi.
I think,
Ameendorse mtu wa 89 years kwa
Lakini nikuulize mbona politics za Afrika hukuwaga hivi?
you see, there's something called, ukiangalia political science, pia kuna element ya political dwarfism. Sasa hiyo ni kaa dwarfism. Pia huwezi compare siasa za huko na za Kenya. Za Kenya kidogo tunateta manze, lakini we can speak what we want. What we want.
Yeah, true.
Tushaelewa.
Unacheki colonization, as much as tulitoka kwa colonization bado iko.
Iko.
Case in point, tuangalie the late Mzee Jomo Kenyatta, what happened.
Wakoloni ni wengi.
Venye aliingia kwa si alituliberate, akaingia pale. Unajua hakutambua, unajua wazee wajuangi hakutambua watu walipigana na yeye kina Kimathi, hakuwa anawatambua.
Exactly. Exactly.
Unaona? Yeye aliingia pale pia akakuwa colonize.
Kweli.
So ndio maana ikakuwa colonization mambo leo.
Mambo leo.
Haya, nataka kuchukua hiyo colonization mambo leo, tuangalie venye si uangalia whites. Mtu white akiingia hapa hivi, okay, Mwafrika ingia hapa hivi ya interrupt hii podcast, tutamrushia mawe. Mwambie acha ufala, hizo ni unadu. Ni nini? Wewe unaona tuko set, wewe unarusha rusha mdomo, ni nini? Mtu white akiingia hapa honest.
Respect man.
Mtu white akiingia hapa honest.
Nashinda goa.
Utafunga hiyo mic, umkaribishe kiti akae.
Ati ana oja tunakuwa na ile
Si tunapenda kulamba, tunapenda kulamba wazungu sana. And I think hiyo ni kitu yenye imetokea tu tukiwa from the childhood, si ndio? But hiyo ni kitu haifai ku happen. Uliona situation ili happen kwa hospital, kwa jela juzi.
Jamaa alitemea sijui makamasi karao.
Hiyo ingekuwa ni Wafula anafanya hivyo.
Hey, hata nimecheki by the Wafula angekuwa ndani, lakini nasikia amedipotiwa by the way.
Yes, amedipotiwa, but angalia kwa ground.
Angekuwa andaka sama ujamaa angeshauliwa.
Wewe umeenda umetemea karao mate.
Ile venye angetritiwa,
Ama tu by mistake tu ulikuwa maybe uko na ball, maybe Madollar uko na ball.
Anakuwaga nayo.
Ati niko na ball.
Maybe uko na ball.
Cheni hizo. Ball gani kwanza?
Uko na ball, wewe uko na ball.
Wewe jua tuko na
Ah, mimi sina ball.
Wewe uko na ball.
ball. Nini?
Hizo jo, sina ball.
Kubali hii ball.
Tumia huyu jamaa ka example bwana.
Nini? Cheki ako na ball eh.
Hai, sina ball.
Madollar ako na ball ya 9 months, ah.
Anakuanga nayo.
So unajua wanatemanga mate, zinasikia wakiwa na ball wanatemanga mate.
Hata sasa kimetema tu hapa tu kando.
Nasema coin morning. So uende tu kimakosa uteme mate iangukie, ikaribie kuangukia polisi, bro utapigwa mbaya.
Man.
Utapigwa mbaya. Hata atataka kujua ni mwanaume na umebeba ball, utapigwa.
True man.
But Kenya ilikuwa ina happen kwa hawa wase. Karao ni sawa, nipo, but mbona tusifanye hivyo the same kwa Mwafrika? Unaelewa? Juu mlami hakuna mahali hata nimeona. Mimi nilikuwa na expect kidevu itembee juu na hiyo ni justifiable.
Lakini wapi jo?
Hakuna kidevu ilitembea pale.
Kuna kidevilite. Unajua bro, ase tumewalamba for long.
Tunalamba wase matako man.
Inafaa ifike mahali hata tukiwaona mwanze wacha tuchukulie wote ni wase equal bana.
I make sense man.
Si ati nikiona mzunye na nikiona black, mwanze na respect mzunye sana kuliko black. Juu unaona huyu mzunye anakakona kakichele fulani anaweza toboka. Sasa wade wa
Si kichele, ngozi, ati ngozi yako ni supreme. Mzungu ni kala. Mzungu ni black ama ni white?
mzungu si ni white.
Bro, colonization bado iko man.
Man bro yuko but inakuwa but iko.
Iko man. Iko jo. Ukiona paka ya white, watu wataibeba sana, waicaress.
Hapo na nakataa, wewe peleka huko
Ati nini?
Nataka kupatia example.
nini?
Paka.
Paka hii pussy tu moja.
Sasa unalinganisha paka na pusi.
Pusi. Paka.
So kuna pussy ya white.
Hoja watu kwanza,
So
Tulia.
pusi za white. Pusi zako ni za white.
pussy za white.
Wewe umeona wapi pusi ya white wewe?
So unaweza beba mpaka ya black.
Sikuna koga na pusi za white.
Sawa, tumekuwa tukiongelea
Sawa.
Hakuna.
colonization, lakini so utabeba pussy ya black.
Acha ujinga. Kuna koga
Ya white na pussy ya black na white utabeba gani?
tukiona pusi ya black, nini inafanyikanga?
Nini? Tunaanza kliniki go kile.
Wewe nini inafanyika?
Tunaanzanga kuikas.
Hata tunaweza piga mawe.
Shetani ashindwe, jini wewe.
Mimi sijai curse pussy. Sijai curse pussy.
Si hiyo yenye unafikiria.
Sinasema hii paka tu, an animal, eh?
Paka gani?
A domestic animal.
Oh.
Eh? But hiyo ingine bado ni animal.
Pussy domestic.
Wanyama wa nyumbani.
Okay.
Bado wote ni wanyama.
Paka, paka. Sema tu paka basi, paka.
Wote wanafugwa.
Wote wanafugwa.
Unasijui kama unaniget.
Mimi nimekuget bro.
Na watu wana manyoya tu hapa.
Cheki, unasema vile ninge treat paka ya black na white ni tofauti. Juu nikiona ya black nimeishingi na ile mindset ya huu ni kani msee ako kwa hii paka.
Ni tofauti. Tulia, hata tuachane na paka, tuache tuende kwa wanaume. Wacha tuende kwa wanaume. Dogi. Tunaenda kwa wanaume, men are dogs. Tuende kwa dogi.
Ndugu yangu mimi si dogi.
Mimi si mimi, wewe tu baki tu kwa dogi.
Si mimi.
Angalia Chihuahua na Bosco.
Na treat chihuahua viti. Hiyo ni ukweli.
Bro, angalia Chihuahua na Bosco. Malaika alikuwa hapa juzi akasema yeye ni cat mom, si ndio? Of course cat anaweka si ya black, hizi kwa ya black.
Na ni ukweli naona kama dem pia wakipost mostly zinakuanga za white.
Na ni safi zinaoshwa hadi bro. Paka inaoga kukuliko bro.
Hadi iko na skin care routine.
Wewe unapaka gani?
Alafu sasa kuna wewe.
Unaona? Hadi inapigwa cheki.
Alafu sasa kuna wewe.
Alafu sasa kuna wewe.
Hadi na brush meno.
Napiga ngari miss.
Hadi na brush yangu meno.
Hey.
Lakini ukiona mwanaume ati meno, unaona meno, kubrush meno ni kitu unique. Afanyangi hivyo.
Sina sema kwa paka yani na brushiwa.
Una brushing meno how many times a day?
Kuna haja nidanganye moja iko nini?
Hai, mimi mara tatu.
Mara tatu.
Hiyo kazi yote unatoa, hiyo nguvu yote, okay.
Mara tatu na bado
Bro, I'm concerned.
You work from home.
nimempea fresh juice. Mara tatu bado tumempea hiyo fresh juice, hiyo chewing gum, juicy fruit.
I'm focused, bro.
You work from home.
I'm focused. I work from home, yes, of course.
Ukiona mwanaume ana brush meno mara tatu, ana time.
Hey, mara tatu bro, nini hey, uko na time?
Hiyo ako na time mingi sana. Uko na time.
Sasa nishatengeneza na unajua nyi bado mnaamini time is money, so bado mnatumia hiyo time kutafuta do.
Hey. Ah, pole basi. Pole basi.
Sasa
So mimi si nishaunda, mimi wacha nikae
Pole basi.
huu ni Bosco kwao, si Chihuahua.
kijana.
Speaking of animals and wild animals, nilicheki kuna huyu madam. Kuna huyu madam video yake ili leak. Sijui kama ulicheki.
Umadha fulani mbigi. Okay, sikuiwatch but nimechekia kitrend manze.
Honest, hujawatch hiyo video?
Eh? Au mamoni attack sana hii vida na hii story.
Nani nimeuliza tu. Hujawatch?
Ah ah, mimi nimecheki hii.
Unajua tunaona kwa macho yako bro.
Aki ain't lying.
Unajua madam manze ndo mimi nasemaga God work in mysterious ways. Huyo madam sasa amepata kazi na
Nimecheki hiyo stuff.
wasi wa mashamba.
Hii ya land, nimecheki manze.
Hatutataja hiyo kampuni. But amepata kazi na wasi wa shamba.
Mi na
Imagine
amepata kazi na
wasi wa plot yani.
Na washamba.
Jamaa anasikiza kitu anasema huyu jamaa.
So unajua hapa ndio inakaa shule huyu jamaa.
But kitu imenibamba nase like waliona umadhe ndio afanye kitu alikuwa na dundi ya trend. Mi niko sure alikuwa anatafutia watoi kitu. Cause niko sure madha vile anakaa bro, ako na familia mtaa but anashindwa tadu. So that's the means angetumia. Lakini sasa si wakaona
Kwani huyu mother alifanya nini?
hatuta judge huyu madam.
Huyu madam alidu?
Unaona?
Okay, umekuwa behind bado unamwona. Huyu madam alienda akachukua, walikuwa na date na msee online. Hajai meet. So msee akamwambia, mtu wangu, na nikusaidie na hiyo pesa unataka, si unajua familia ni mtu from the ni ametoka familia ina do. Akamwambia mtu wangu, juu nikusaidie na hiyo 20 Gs, wewe ni rekodi tu ka video ukifanya ma 1 2. Ma 1 2 sijui nitaelezeaje kwa podcast.
Okay, design ya OnlyFans ama.
Afanye ki OnlyFans fulani.
Unajua OnlyFans?
Unajua mazee mimi ni mshamba.
Okay.
Sasa unataka tupige demo nini?
Lakini itabidi we acha. We acha, itabidi nimeshika sasa.
Unataka tupige demo na ajui ati wewe acha.
Na ajui sasa utafanyaje ujue?
Unatupima ujinga.
Bado itabidi nimejua. Lakini ukiangalia ukweli story ya mother, though nilipitia pitia kidogo, that woman was doing that thing out of desperation. Hakuwa na suluhisho.
Hakuwa na solution.
But the nigga mwenye alikuwa anafanya hizo vitu amekuwa totally dwarf.
Aka.
Amekuwa kajinga kabisa.
But that's bad man.
But mi say I
Ameamua kufanya vitu zingine.
Hiyo ni mbaya bro.
think bila huyo jamaa kupost hiyo kitu, huyo madhaa angepata hivi.
Angejulikana, lakini mbona uharibie?
But unajua publicity ni publicity kwa showbiz, good na bad. Si ndio? Angalia Bahati, Bahati sasa anavaa thong.
But what you need to know,
What the fuck man? Hizo ni gani hoja?
sasa achana mambo yake
Bro, like
Sasa makampuni zinauza thong ziko na bahati mbaya.
Hebu ngoja kwanza wewe. Unataka kuna kitu hapa wasee waelewange. Unajua as much as tunasema oh, huyu mother alifanya hivi, alifanya hivi, mara wengine tuna blame, wengine tuna blame ule jamaa. But first of all, let me all believe that sisi tukiwa wapo wote, we are the all believers, eh? Wengine wale wenye watuona pale nje, wacha tuseme mafans wetu bado ni believers. Na ukiangalia the first belief, tuna believe ya kwamba everything happens with a reason, and of course for a reason.
Ah, yeah, true. True, true.
So maybe this was the best time. You see, we always say God's time is the best.
Yeah, siku zote.
And truly speaking, ukiangalia hao mother sahii kuna vile life huenda itachange. Huenda life itachange. Utapata hiyo story yake, it's a bit life touching. Itaguza msee aangalie, mbona huu mother afanye kitu kama hii? Mbona mother afanye kitu kama hii? Then wewe kama unaweza uende pale uchukue, oh, she only did this because of 20 Gs. Uende uchukue pale 100K, unamwambia watu hii walifanya nini? Fee sawa, you sort fee sawa, can you do this biz? Na huyu mama I forget the past na endelee na nini?
Yeah.
Endelee na life. Okay, ni kitu mbaya hata kwa watoto wake, lakini it has happened, but through that bad thing njia imeonekana.
God amefungua njia.
Yeah.
Then at the end bado tunasema
But nikuulize Madollar, hii inafunza wasee aje? Hii situation.
okay, hii situation iko na
Tusikue judgmental.
Tusikuwe judgmental.
iko hii
Yeah, tusikue judgmental bro.
Juu tunaweza enda tupige video Mungu atafungua njia.
situation Unaona kama sisi sahii, hii podcast ikienda sahii, maybe for example the same same story ya mother, watu waende wasikize hii kitu, then mtu aende pale akisikia tukisema story ya mother atakuwa zile za wacha nisikie au mafala nayo wanataka kusema nini,
Okay, yeah.
Yeah.
hawajaelewa au mother. Alafu baadaye waone hata sisi tunaelewa, ushaelewa, tunaelewa, alafu waseme, hey, even these guys, they are very smart, they are very smart.
Tutaweka video hapo kwa nini? Kwa description.
So you come to realize the woman there alifanya kitu mbaya, si tukaongelelea tena, sisi maybe tukapata some limelight through that thing.
Opportunity.
So I always say everything happens with a reason and for a reason.
But hii reason ya nani ya ku Kenya lidu ikunibamba.
Of course, we have to understand one thing. Hizi vitu si ati ni vitu zimeanza leo, hizi vitu zimeanza kitambo, but ile kitu inaweka ikuwe dhambi.
Ziko. Ni venye
There's something called eschatological times, the end times.
Hey, piga kopo la maji
Unasikiza? So hii mambo ya kanisa bwana. Unajua shida yako sasa wewe kanisa na wewe mambo maji na mafuta.
hivi tu.
So tukienda kanisa tulikuwa tunaambiwaje? Siku za mwisho, sijui nyakati za mwisho, sijui nini. Unajua hizi vitu zimekuwa zikifanyika, lakini sisi hatujakuwa tunaziona venye siku hizi zinakuwa wazi. Watu walikuwa wanajificha.
So sasa unasema siku za mwisho zinafika.
So saa hii si eti ni nyakati za mwisho, ni ile to the generation, generation bit by bit, vile generation tunakuja, kila generation akamna akili yake.
Yeah.
So wale our forefathers walikuwa wanasema, walishaona and they knew what would happen. So hivi si ati end time ati sasa dunia itakuja iishe, sijui tudanganywe, sijui nini. There's nothing like that. Utapata those people could live up to 100 years. Right now mtu kufika 100 years ni ngumu. Why?
No.
Such like things.
Yeah. True, man.
Kitu anakula.
Unaona huko hata kukuwa na masimu sijui nini, hizi vitu zilikuwa zinafanyika tu bado, lakini hakuna venye zingekuwa aired out.
Yeah.
So bit by bit, so unaona, so at the end
Ni kama venye nani unyonga na tujui.
nani ako hapa katikati yetu?
Ah, oh,
Kuna venye pia nimeshuku bro, lakini sawa, okay, tuendelee. Izeni Joma fans.
We Kenya naweza sema before, najua mko na maswali mnataka mniulize. Kenye Bahati alidu, like, yes, anataka tuiongelele, acha tuiongelele, si ndio? Alifanya get ready with me akienda commit president, si ndio?
Ni poa tuibonge tu.
Akaenda akavaa thong. Hiyo thong ikaanza kurais, juu ana meet president ikaanza kurais hivi sasa. Nashindwa Ruto. Mtu wangu, nakwambia kampuni ya kamisi haina bahati, lakini ile ya thong iko na bahati.
Lakini wade hiyo kitu unajua as much as tunataka ku trend, unacheki? As in nikawa sasa wamechukulia kitu nikaa ni biz. Bro, kumbuka uko na familia, uko na tutoi.
True that.
Okay, sawa, mama wako anaweza kosa kukujudge, ndio? But kumbuka kuna tutoi tu wako. Umtoi hata ataenda, kuna place nilisikia wanasema umtoi anaweza enda ku have a talk na maboys stories za game. Oh, sasa uboi akainikana washi, ambiwe we babako anadunganga katakundu.
Akaambiwa wewe.
Kata?
Mimi nilisikia hiyo story itakuwa
Inaitwa hivyo.
Katakundu. Unaona?
atikata kundu.
Si ndio hivyo?
Wewe unajua hizi mambo.
Inararua.
Are you an uncle? Eh? Are you related with
Sasa.
Kijaka inaitwa Yechianda.
Baha? Eh?
Sasa unaona? So like atoi hata kuface wasee watakuwa na filaje. Sasa nikaa wewe, Aida manze anakuja anaambia we babako tunaonanga anafanya hivi.
Bana, it makes sense.
Mtu hiyo kitu atafilaje? Unajua bado itaishi kwa, alafu media never forgets bro.
Itamu affect, man.
That's one thing umse ajui. Okay, mi siwezi mjudge, anadu hivyo juu at the end of the day aligain kitu aligain na anajua alikuwa anataka kudu, but as for me si fiti.
Talk of town. But Kenya imenibo charts za most listened to artist imetokea leo. Huyo jamaa ndio like top 15, ye number 15. So nili expect hata akwe basi huko juu juu, okay, ni showbiz. So inaonyesha hivi Toxic Lyrikali sijaona mahali analeta kiki.
Kama unapiga
Ako hapo, yeah, actually end of the most listened Kenya. Juu nimeona number 1 hadi sijui 7 ama 10 wa na Tanzania wote. Number 1 wa Kenya ni Toxic. Number 2 nimecheki kuna kina Yani. Bahati ndio wa mwisho kwa hiyo list. Sasa unashindwa hii yote anadu ni sawa utagain hiyo kenye uligain. Juu tribute ya baba si alitoa akasema ati nimehit record. Na sisi tunaomboleza. Wewe ulikuwa una hit record ndio nini ifanyike man.
Lakini iko tu sawa, iko tu sawa.
Niliona msee akisema, sijui ilikuwa artist gani, siko sure, siwezi taja. Nilikuwa nasema na mtu akitwangu I guess YY. Alisema na hii tabia mmetoa nini?
Alisema why?
Unatuambia tukimbie YouTube na ni matanga.
Tuko matanga.
So I think
Manze.
Sisi wenyewe tunafaa tujielewe sana. And hizi vitu kuna kitu tunafaa tuelewe. Kila mtu tujue, kila mtu ako na maisha yake. Na msee akiamua kufanya hivyo, wewe learn kutoka kwake. Unaona sasa hivi venye tuna reason no mara watoi wake kesho nini itafanyika. Sasa sisi tu learn, hata sisi tukifanya kitu, sasa sisi pia tujue tuko na watoi. I think hatufai kuwa judgmental
Unajua
Hiyo ndo take home.
pia, mkumbuke hatufai kuwa judgmental because mbona tunaambiwa tusikuwe judgmental? Wewe unaweza judge Bahati, kumbe hujui huyu jamaa asharopo kwa akili. Maybe familia wanavumilia tu wasiseme mtacheka sababu mnajulikana nyinyi na upuzi yenu.
You never know. But Madollar, another thing mi huonaga mostly, as much as hata tunashindwa kufikiria, kuna wasee tu fikirianga hapa mali tuna step.
So mimi naweza waambia msikuwe judgmental mazee.
Huyu jamaa haoni step kama kimbe mbele. Unaona? That's why unaona hiyo step moja tunafikiria upuzi.
Exactly.
Kumbuka hizi step 10. Repercussions. Wacha niachie hapo.
Ni hiyo maji imewekwa kizungu.
Maji wametoa ziwani wa jameni.
Unaona? Me as for me manze. Okay, venye huyu jamaa amesema labda amerukwa.
Akili.
Maybe amechizi.
Oh, ni Madollar amesema Bahati ameruka akili.
So mimi siwezi mjudge.
Si Madollar ndo amesema.
Sijasema amerukwa.
Wewe ndo zi.
Hajaruka. Mimi najaribu kuambia okay, what's the sense there?
Wewe ukishia zi.
What's the sense there? Mimi najaribu kuambia sisi tusikuwe judgmental.
Yeah, true.
Unaona?
Hiyo tushasema.
Leo inaweza kuwa unafanya kitu. Okay, hata venye tunaongea hivi. Unajua kuna wasee wanatuchukia mbaya. Na wanaona sisi hatuna kazi ya kufanya.
Na si wa like ama wa dislike.
Wewe sasa sikiza.
Unakuwaga na haters? Unakuwaga na haters?
Bro, huwezi kosa. Hii ni dunia. So mi siwezi sema manzee ati Bahati yo ungefanya hivi. Of course I can't advise Bahati. Unasikiza, si ati siwezi muadvise ati sina kitu ya kumuadvise, but unaangalia that geographical graph, eh?
Huwezi.
Geographical graph, I mean in terms of your lifestyle na kadhalika. Unaona, mtu atakwambia after all we are looking for good life.
Good
Then
Good life.
luck.
what if good life?
Oh, good life. Najua umesikia umesema good luck.
What if he tells you I'm having my good life, I'm staying well after doing all the shit there, then bado naishi poa, where are you?
Okay.
Utaargue aje? How would you argue? So I think this is the best time kila mtu tu ajiangalilie mwenye.
Kweli.
Ye mwenye mambo ya sijui nani,
Kila msee angalie pande yake yani.
kila msee itabidi angalie pande yake. Juu manze sahii tunaishi maisha fupi sana. Tunaishi leo hatujui kesho.
Na maisha
Ushaelewa?
Nakuget man.
Yeah, so pressure zero.
But mi ndaishi kusema kitu moja.
Pressure icheze zero.
Unaona si wenye tuko hapa. Ama you meet someone then unapata huyu msee kuna kitu yeye hupitianga ama kuna kitu, kuna habit fulani yeye hudo. Do you know huwezi change huyu msee?
You can't change.
You can't change that person unless ye aamue, unacheki?
Not unless he or she decides to change, yeah.
Yeah, juu bro naanzaje kuadvise mtu ako na ndevu ka wewe na ukikam next uchane shenzi.
Umesahau ako na pesa kumliko.
Sasa
Ni chane?
Ako na gari. Yeye pia ako nazo lakini ako na two wheel drive Mitsubishi.
Ni unajua nyewe mnijui, like you guys don't know me.
Ndevu yenyewe inakaa ya maskini. Ndugu yangu ni maskini na kufuata nini?
nani?
Si unajua baba alidedi.
Huyu jamaa.
Sasa nitanyoaje baba?
Unafaa unyoe, hukuona ubizi amenyoa, hukuona ubizi
Baba, unajua ule baba wa kinyozi.
So leo show iko hivi, at least tumepiga banga hapo.
amenyoa.
So iko hivi Wade, unaweza tuambia your childhood.
Alichora tatu, eh?
Tuambie kwanza who is Wade.
Oh, mna nihoji.
Acha leo sasa tuipige vitofauti. We nani?
Mimi nani aje kiaje?
We nani?
Sema hata wewe ni mwizi. By the way unakaa.
Ngoja. Niko na kitu ya kubonga. Huyu jamaa.
Huyu jamaa akamwizi.
Wase mafans. Wako wapi kwanza? Mafans. Huyu jamaa wanamuogopa. Kuna msee alinitext akaniambia, na huyu jamaa huku na yeye anafanya kazi gani? Nikamuuliza mbona? Ai.
Ashaonekana River Road.
Sometimes anavaa kama mwizi. Mimi nikamwambia kwanza hii ni security mzuri nikiwa tao, lakini bado ni riski, tunaweza chukuliwa wote.
Kitu ya kwanza, let me put it out there. Let me put it out there, sawa? Simesema msijudge, sasa mnanijudge.
Mimi nasema kitu mafans
Sawa?
Huyu jamaa ndiye anakujaji, unaona mimi
walisema.
Alafu unacheki mafan ufan anasema mimi ni mtu wake, ni mtu wake, unaona?
nimekataa.
Unacheki?
Na huyu mtu wake alishakuwa mtu wako.
Sawa? Na mtu wake.
Aliwahi kuwa mtu wako.
Wewe umesema. Sawa. Kenye naweza sema, mimi kitu ya kwanza, hii set tukitoka, I think hata niliambia wase, mimi hii set tukitoka, Ones tunajiananga kwa mlango.
Mimi nayo sina mtu.
Mimi napanda Uber, naenda nyumbani.
Ah, acha bwana, acha bwana.
Ones anadandia nduthi, anashika mtu wa nduthi kiuno, wanaenda.
Ndugu yangu. So bado tusijaji.
Trust this man at your own risk bana.
So ni sawa, like okay, mimi naitwa Anthony Owade. Mimi si mwizi. Mimi siwezi imba, labda kuimba. Mimi ni msanii, naweza imba.
Hebu imba.
Eh?
Tolee baba tribute.
Mbona?
Baba tribute.
Utafanya hizi mic ziache kufanya kazi. Wimbo gani huyu jamaa ataimba?
Niko na ka sore throat kiasi, hata ndo maana sijakuwa nikitoa, sija release majamaa for a while.
Hatuja release? Sawa. Tuendelee, usirelease sahi.
Sijakuwa nikitoa mangoma. Mimi nimegrow Juja. Juja ni mtaa yangu. Kutoka nimezaliwa Juja yani, unaona hiyo ndo mtaa yangu. Lakini Ocha ni Bondo, Bondo, Sakwa, hizo ndo area zangu. Mimi ni jirani wa mzae pale hivyo. Nini ingine unataka kujua?
So that's all about you.
Childhood.
Tupige childhood pia.
Nimesoma masomo yangu, nimesoma JKUAT. Nimesoma hiyo ni class 1 to 8 JKUAT primary pale. High school nimeenda Mangu High School.
Ngoja Wade. Sister Wade ako wapi? Nataka ucomment moja mama niambie ukweli.
Childhood ni yako ama ni yangu?
Si high school ulienda River Road?
Ndugu yangu, lakini ile kitu unaniambia bana ikai wewe.
Ngoja, cheki cheki. Huyu jamaa high school, ngoja, cheki.
Huyu jamaa hawezi ongea hata kizungu, hata kujitambulisha bana, jitambulisha kwa Kiswahili jo.
High school huyu jamaa alienda River Road. Mimi nashangaa Mangu gani?
Ati amesema Mangu, kwanza mimi sikusikia.
Nasema Mangu.
Uni nimeenda nimesoma Zetech, nimesoma KU, nimesoma South Africa for some time, lakini online.
Nikuulizaje Wade, ukiwa at that age, okay, hii ya utotoni. Ni challenge gani bro umeipitia kama mtoi, like home, shule,
Challenge.
home, chuo?
Mi challenge ninakuwaga nayo hadi wa leo ni like unachiki changunya maji kwanza. Hii challenge iko noma juu nadhani nishaiongelelea.
Tunafanya
Lakini before challenge.
Mimi nikiwa mtoi, Before challenge.
Okay, ukiwa mtoi ni sawa. Endelea.
Nikiwa mtoi challenge maybe nilikuwa na get sana ni wase walikuwa wanataka tu kunibeba yani. Like juu mimi nilikuwa handsome, bado mimi ni handsome. So wase walikuwa
Hebu ngoja kwanza wewe.
watu walikuwa wanapenda kunibeba sana.
Ati ulikuwa nini? So hizo challenge nani alikuwa anakuambia?
So mi like hata nilikuwa nagonjeka sana juu huyu atanipea homa, huyu anipe syphilis, huyu anipe si syphilis, anipe kwashiorkor, anipe
Jua ukuwa na nakubeba. Anakupea syphilis. Wewe ulipenda ngono kitambo ndugu yangu.
Utanijibu maswali na kuuliza ama unijibu?
a challenge maybe nilikuwa
Ati ulikuwa handsome. Maybe meaning handsome will change.
Au nijibu kitu nakuuliza bana, amutoke hapa uende home.
nikigrow nikiwa mtoi nikigrow challenge mostly yenye nasema nilikuwa napitia. Of course ukiwa mtoi ile challenge utakuwa nayo ni kulala, kuamshwa mapema, kuoga.
Na kuoga.
Hizo ndo challenge mbili.
Mimi kwanza nilikuwa naoga bro. Mimi nilikuwa naoganga Sundays.
But the main challenge nilipata kuna time tukiwa chuo, mi na bro yangu juu tumesoma na yeye, nakuanga na twin brother, big up Yusevia pale mtaani.
Wapiga passport.
Tukiwa chuo kuna kuorganize matrip, watu wanaenda kuona sijui museum, kuona nini. So sisi madhe alituambia mazee atatulipia, atatulipia, alituambia atatulipia. Tungoje kidogo atatulipia, atafute pesa. Ilikuwa 800 800, so 1600. So mimi niko na madhe anatupima juu kuna ile kibeti fulani unaona yenyewe hii ni do. Hii ni do, madhe anatuambia atatulipia aje na deadline iko karibu.
Kweli.
Mimi nikaamua kuna tu kitu kakaniambia mtu wangu, si ni do, si madhe ndo alikuzaa, si ni do, si uchukue do, si ni kama yako.
So uliiba, sema hivyo. So uliiba.
So kwa life yangu,
Sasa tumebongo jamani mwizi.
So kwa life yangu hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza
So uliiba do ya madhe. Endelea. Sawa.
Kuiba.
Ni sawa, uliiba.
kuchukua na mara ya mwisho.
Endelea.
Ati kuchukua.
Hiyo si mara ya mwisho ndugu yangu.
Nilichukua 800 bro. But sasa nikajiambia nitaenda kulipa trip mtu mmoja na bro yangu ndio huyo hapa.
So ukaiba mara ya pili.
Sikuiba mara ya pili.
Okay.
So tukitoka chuo si niko na 800 kwa mfuko. Unajua hiyo time 800 ilikuwa do mob.
Jamaa, hebu kwanza niweke simu yangu rada. Jamaa, tasema hii simu ni yake juu tuko podcast moja.
So mimi nimetoka na bro chuo. Tumetoka na bro chuo tu mdogo mdogo tunaenda tu mtaa, tunaenda tu mtaa. Nikasema hii do Nikaiangusha. So bro wangu akanaangalia, nikamwambia, "Eh, manze, cheki do." Tukokota, sawa. Hii do tukaenda tukakula chipo, tukabuy juo, hata nikanunulia karibu daro mzima, like tukajibamba nayo yani. Unaona? Hata ilibaki change. Do
Na hii do ya uwizi tu bado.
Hiyo do kitambo ilikuwa do ngapi?
ilikuwa 800.
Bro, ilikuwa mwaka gani?
Ah, si
Ilikuwa
Lakini
kitambo, si ni hapa
kitambo.
ni kitambo
2014.
Ilikuwa around 206 hivi man.
bro, hiyo do. Wow. Hiyo time bro, hiyo do ukiwa nayo. Eh bro, ulikuwa on.
Sasa mimi shida ilitokea. Wenyewe mwenye anakuuanga ni yule tu wako karibu na wewe. Bro yangu hakuniseti. Lakini wase wa plot, juu hata wase wa plot, kuna mtu anaitwa Isatia, wewe Isatia wewe.
Alikufanya mbaya.
Madhi ametoka job hivi. Sijui alisense tu kuna kitu mbaya. Manze, mimi juu mimi si tulikula vizuri na bro, tukaenda tukajisunda tukalala.
Sasa damu yako na ya mamako ni same, una expect aje akose kujua?
Hatukucheza hiyo day. Bro, challenge hiyo ilikuwa challenge juu. Sidhani hata mwizi anapigangwa hivyo. Juu mimi sikuwa mwizi.
Mamako watch stuff.
Madhe uniuliza, ile kitu bado mna, ile kipindi yenu bado mna madhe hizi ni madhe naye ana watchingi, nikimtaga na watchingi.
So madhe watch hizi vitu. Madhe si umeona mwizi. Hata mimi sasa nasikia nimekuwa mjinga ama amenibia akili.
But ni ngumu sana ojua.
Hata mimi nitamtage sasa, utanipea namba.
Eh? Utaka through pass ya mama Ade?
Ah, nataka kumtaga.
Oh.
Wewe watch na mzae. Babangu najua pia anapenda kuwatch. By the way, babangu kwa mfano wenye sugu mbaya.
Nataka wapatanisho.
Tunashukuru manze, tunashukuru bana.
So manze, one sijawahi hata wa leo sijawahi pigwa hivyo. Madhangu naye unajua alikuwa disciplinarian hata wa leo.
Ukiona hujaisahau ilikuwa ngori.
Ni disciplinarian. The next time nakumbuka tulipigwa hivyo ilikuwa ni 10 bob iliibiwa. Na si mimi niliiba. So madhe anatupiga hapo.
10 bob ilienda.
Lakini unajua ni kushuku juu mimi najua.
Aliendea hadi mafuta taa anataka kutuchoma mkono mimi bro na sis.
Kumbe pia ulipitia hizo ujinga.
Bro anataka kutuchoma.
Hii ni career imetengeneza utotoni.
Na fimbo, unaona?
Bro, hebu ngoja kwanza. Na sasa unafanya nini?
Sasa
Sasa unadu nini?
Tutafika hapo tu.
tutafika hapo.
Jamaa kama mwizi. Unajua tumemuuliza hivyo tujue anaishi aje sasa. Tukitoka hapa kitu kipotea, tusishikwe bure.
So nini? Like hiyo 10 bob ilipotea. Mwenye alikuwa amechukua hiyo 10 bob ni sizi yangu. Mwenye akatuambia hata nikipata mwizi siwezi apologize. Sasa mzazi hawezi apologize.
So hii kitu iko kwa damu yao majamaa. Mpaka sisi.
Sizi yangu
Hii ni kitu inherited. Hii ni kitu inherited.
Hebu kunywa maji bwana, kunywa maji, kunywa maji.
Hii ni kitu inherited bana.
Tunajua kusikiza mwizi ni tamu.
unaona mlevi.
Story.
Imagine wewe ulikuja naye, isikuwe ni mwizi alileta.
Sikunye. Kutoka nipatane na Wade vitu naona ni vitu, eh?
Wanaweza roga bwana, sikuwa ameibia Mkamba sawa.
So hiyo date hiyo madhe alikuwa tuchome. So hiyo I think hiyo pia ilikuwa mostly tuseme challenge yenye tulikuwa nayo ni kupigwa. Madhe yangu ni mbaya. Watu muogopa. But ni she's a good soul.
So Wade, umekuwa raised na wazazi wote, right?
Mzae sibongangi man.
Haiko tu sawa.
Nabonganga tu ya madhe. Mimi natambua madhe mbaya.
Ah, tuko line moja pia, iko tu sawa.
Mimi natambua madhe mbaya mzae. Mzae sitabonga hapa. Mzae
Once upon a time. Yeah.
siku moja tu manze.
Haiko tu sawa, haina mambo, si ndio?
So hiyo ndio childhood yangu.
So Wade, ulikujaje kujipata kwa marriage?
Amekimbia. Amekimbia.
Haja kimbia. Na amejua kwanza aje umeoa.
Umejua kwanza kwani nimesema nimeoa?
Lakini si tunasikianga unaitwa Baba Twins. Ama bado ni Baba Zero.
Baba tu. Baba one. Mi nilijipata kwa marriage vifiti.
Baba One.
Na ni venye tu kila mtu I wish partner wangu angekuwa hapa ndio tuweze kuexplain. I think tushai explain kwa episode fulani. Kenye naweza sema ni marriage ni kitu poa. Marriage inabamba mafala.
Okay, sawa, ukiwa tu mmoja wao.
Mimi ni fala. Mimi ni fala. Juu hiyo journey ni kitu inakufungua akili, unaona? Juu pia wewe unaweza taka kujua, mkoro wangu alikuwa anafanya hivi kwa nini? Alikuwa anatu protect hivi kwa nini, unaona? So ukiwa pale ndani unaona yenyewe huyu mtu alikuwa na make sense. Sijui hata mimi sasa do ikipotea kwa nyumba si nitaanza kuuliza. But mimi sitampiga, unajua sasa pia vitu zime advance.
So huwezi piga mwizi. Unataka aendelee. Na wewe madhe alikuokoa ama sasa bado unaendelea na career?
Mimi sijaibia mtu man.
Okay, I would want to know, wewe sasa tangu uingilie marriage. By the way, congratulations.
Kuingililia.
Si kuingililia, congratulations first. Please receive my congrats.
Nafurahia.
Good. Unaweza ambia nini pale nje?
The only
Unajua manzee pia hapa nje kuna mambo mingi na kuna watu wanataka kuingia, kuna wale wanataka kutoroka.
Kenye mimi naweza show mavijana. Kenye mimi naweza
Unaweza ambia nini msee pale nje?
show mavijana like unaona journey yangu Inaweza kuwa different na yako. Lakini ukitaka kukuja uone Tony alienda hivi, pia mi nataka kwenda hivi venye alienda, unaona? Haita work. Venye mi nilifanya haita work. But kitu moja ni certain. Ukiingia kwa marriage, ingia kwa marriage ukijua ni nini unataka kwa huyo partner wako. Usiende kwa marriage ukitafuta a good partner. Enda kwa marriage wewe mwenyewe ukikuwa a good partner.
Build, eh?
Wewe mwenyewe uko, wewe mwenyewe standards zako zina allow mtu kuthrive kando yako. Unaona? Isikuwe tena pale unaenda unakuwa toxic kwa msee mwingine. Unaona? Usiingie juu ndo ubambe Ones. Usiingie ndo unibambe. Ati wewe mtu wangu siku hizi unaona niko na mama. Lakini tukitoka hapa kwa set, kwa nyumba ni kulia kulia kulia.
Eh, bana
Unaona? Juu mimi niko na mamori wangu wengi wenye wameachana na watu wao after watoi, after nini. But mostly sitawa blame, but kuna ile maybe alirush pale juu ya mtoi. Alirush pale ndo afurahishe mbogi.
Pia pressure.
Juu unacheki, tuseme wewe unafanya na mtu mzee kazi, watu wazae yani, wewe ndo tu hujaoa.
Of course mimi nafanya wazae.
Si utapigwa pressure uambiwe, kijana, hii pesa yote unapelekanga kwa wapi bana? Wewe bado unakula kwa sufuria.
Acha hata kufanya, hata wazazi wenyewe wanaweza kupiga pressure mbaya.
Mzazi pia anakuambia, mtu wangu bado hujaleta. Na huyu mzazi mwenyewe ndo ukiwa mtoi ama ukiwa high school hapo alikuwa anakuambia nisikuone na huyo msichana. Sasa unashindwa.
Sasa baada anajua ulikuwa mjinga, sasa anaona umefika.
Sasa yeye anashindwa kwani uta out of nowhere uta create tu mtu. But mimi kije nitasema kila mtu ana race yake. Manzi unaweza oa hata ukiwa na 30.
Okay.
Unaweza oa hata ukiwa na 20, 40, 50.
Hiyo tunaelewa.
Wewe usi rush.
You see Tony, marriage as a whole ni kama inakanga shule. Is that, do you agree that? Ni ukweli.
Shule aje?
Ngoja cheki before tu tuendelee.
Inakaa shule, kuna tu vile unasoma. Yes.
Uko married?
So usinimalizie huyu.
Nataka kujua tu niko na nani kwa set yani.
I'm in a relationship. I'm engaged.
Hey. Yani yangu ni hapa kule.
Wewe uko na mtu.
I mean now bado God's time is the best.
God's time. Mi naambiaga wasee hivyo, mi naambiaga wasee.
So you see kuna ile kitu unaweza kuwa umesoma tangu uingie, tangu kuengage, tangu ku experience, not ati uta advise mtu venye aingie ama venye atoke, no.
Yo experience.
Hiyo tume understand venye umesema. Pia kuna mtu na pesa yake na kuna vile utaingia wewe ujielewe sijui nini. Hiyo hatukatai, hiyo tunaelewa, ambapo mwenye afanye hivyo yeye mwenyewe ajue kile anataka. Yeah, mwenyewe ajue kile anataka. But what I would want us to know sisi wenyewe tukiwa hapa from you ni utuambie there's that ka skill ama ka lesson umelearn overally yenye inaweza aspire msee afanye hivi ama afanye hivi ama ajue hii kitu ni ngumu, hii kitu ni rahisi, ama asijaji hivi yeye akifeel vitu kama hizo.
Oh.
Wewe utuambie, ambia mtu hajajaribu na yeye anataka hii kitu na nasikia na ako really willing na vitu kama hizo. What can you say overally, just overally about marriage?
Before, mi nikaenda kwambia before uingie into marriage, understand this person. Understand button zake. Ukipress hapa huyu jamaa atapanda juu, nikipress hapa ataenda chini, unaelewa hizo button zake. Pia wewe umejiunderstand, ushajiunderstand kama mwanaume. Juu kitu ya kwanza, mwanamke hata ukiargue na yeye, hata uende Misri, hata uende Ethiopia, mwanamke hata uargue na yeye aje, yeye ndo anafaa kuwa right. Unaelewa? So kuna ile tu kumaneuver around it, unaona? Kuna ile kumaneuver around. Juu wanasemanga happy wife, happy life. Si ndio? So ile siku hata ukijifanya mancho aje, kila mtu hapo kuna mtu lazima atamtuliza. Hata akuwe gaidi, akuwe oneza ati sijui yeye ni nani, Madollar anaongea sana. Kuna ule mtu lazima atamweka level amwambie, mtu wa reality muhimu, mwambie, yenyewe hapana nimeko down. Unaona? So mi philosophy yenye mi huenda nayo ni mtu wangu akiwa hapa, mi nitajaribu nikilete hapa.
Very nice. Hiyo kitu waga fiti sana.
Na mi hutaka sana mi nikiwa hapa pia alete, lakini unajua kwa madem pia
Hawezi. Hiyo achana nayo bana.
Wade, hata nikwambie kitu moja hadi mimi najioneanga job. Unacheki bro, siku zote bro, hautaikuwa juu ya mwanamke. Obvious atakuwa hapa. Na wewe mwizi, ukifika hapa kuna hamtasaidiana. Hakuna kitu bro hata mtasolve. Juu huko juu huko juu.
So
Tunasaidianaje? Hakuna. Next inabidi ama jamaa ni jamaa matempa, ni mangu manze, hata kama bro tempo inakuwaga wapi?
Ngumi tembea.
Si yako juu, okay, siko kwa marriage, sina experience but nimegrow nikiona vitu zingine zikihappen, unaona? Hako juu, shuka, kafala, unacheki, ka tu fala, but unajua nini una avoid.
Hata si lazima
Yeah.
Hii advice si lazima iende hata kwa watu wako marriage. Ile hata ule mtu una date, unaona? Ule mtu una date. Unafuata saa zingine, hata saa zingine deliberately unamtease tu, unaona nyewe jamaa ureact aje. Madollar nikimwambia Madollar ukiambia mtu wako hivi, unaona ana react aje. Juu hapo ndo utataka kujua huyu mtu nitakaa na hii for the rest of my life akiwa na active. Like akiwa amejama na behave hivi, unaona? So unajua kuna hiyo tu, kuna ile reaction, unaona? Juu si kila siku utakuwa tia I love you, I love you, love me, sijui nini, malavidavi, haitakuwa hivyo every day.
Malavidavi.
Hii kitu bado ni journey, si ndio? Juu pia yeye ana deal na demons zake, wewe una deal na demons zako, unaona?
True, true. Wade, kuna hii kitu fulani, just a point inaweza saidia msee mahali, sawa? Wewe si unajua kuna zile good days venye umesema malavidavi, kuna those good days, kuna those bad days. Kuna time maybe mtaanza kurushiana tu maneno tu, hatukosangi, si ndio? Yeah, si kila siku ni honeymoon, si ndio? Umejipata hii position mnaanza kuquarrel na mama mtoi akiwa hapo. How do you prefer it? Mtoi atoke nje tubonge, ama mpashane mtoi akiwatch?
Mtu huyo akiwatch pia unajua wanajuanga. Au ukiwa in bad terms na your
They know. Kataanza kulia, kataanza kulia na utajua kamejuaje.
hata asipolia atajifanya yuko hapo, but ako hapo ana unajua
Ama kaende kajikunje mahali kakaa hivi. Sasa hizo sauti yako unajua iko juu, ndio itakashtua.
one thing about energy, energy ni transmissible. Mimi nikikuja hapa kwa hii set na bad energy, nianze niko tu na ile attitude, naona nyinyi wote mtaanza kuemulate hiyo energy. Juu hiyo ndo energy imesuppress hapa. Nikikuja na good energy na iko hyper, sisi wote tutakuwa na good energy. So energy kwa hii room venye tutaanza na hiyo conversation, energy itakuwa hivyo all through.
Yeah.
So hata ukiwa na mtu wako, ile energy hata si lazima mtu huyo akue, tuseme mtu huyo hayuko, ni nyinyi wawili, si ndio? Wewe umetoka job, umekuja na ile energy iko juu. Tuseme alikuwa down, energy yake zitaenda zimerge at least akue. Lakini wewe umetoka job, umekuja kama umebondea mtu wako, ama umetoka hustle zako, ama pia ametoka hustle zake amekuja amekubondea. Unajua hiyo ndio energy itakuwa throughout the night. Hapo ndo sometimes hizo arguments. Na kunanga kitu kama mbaya kama you guys are arguing na mmejam. Unaona?
Man.
Anything inaweza toka kwa mdomo.
Anything inaweza toka kwa mdomo, na unaweza regret.
Exactly.
Unajua words pia ni kitu very strong. So mimi naweza advise sana sana men at least ndio tunakuwa na ile self control.
I truly support that. I strongly support that.
Ukiona manzi hapa hivi hakuna kitu na make sense, step out. Enda hata kwa balcony.
Wade, na wewe si nyinyi mko kwa relationship. So kuna this part unapataga, before I get to a relationship, juu na believe relationship inaanza then marriage. Maybe okay, dating then marriage, si ndio? I think on my side kwanza unafaa kujua ndiyekaje your feelings, as in ukijamu unadoingiaje, naweza handle mse aje. So nyinyi niwaulize, nyinyi mliamuaje? Like acha niweke hivi, when is ready, like when is ready to make a step.
I think I can answer you on that.
Huyu jamaa ako serious sana.
Juu kuna mse, ona, juu kuna mse atasema wade, yeah, cheki wade ama na nani.
Hii kitu huyu jamaa kumbe kuna vitu anajua, eh?
Kuna ule mse atasema manze nikipata mado naingia kwa relationship, nikipata mse mfiti, nikipata dem ako na haga, nikipata dem mrembo, da, unaona, like when is ready.
Unajuanga ile wish, acha nikwambie, unajuanga kuna kwa ile kitu inaitwa wishful thinking. Manze, hata tulikuwa tunabonga na boys wangu juzi. Hapa nikapata ka 100 million tu mahali imefichwa mahali, mtu wangu nitafanyia nini?
Hiyo ni maskini sasa.
Ile ndio wishful thinking.
Si ndio?
Sawa? So hata wewe utakuja useme manze nikipata do nitapata tafuta tu dem. Hizi vitu number one kenye tunaweza fanya tu kama human being ni kwenda tu kwa God. Juu madem ni wengi. Sasa Ones venye sasa yuko kwa TV, nasikia siku hizi uko kwa TV. Ukitoka hapo unaenda kwa TV, si ndio?
Naenda kukaa nayo hivi.
Ukiwa kwa TV hivi venye uko hata ukipost hivi kuna mademu wengi sana wako kwa inbox yako. Kweli uongo? Kweli uongo? Ah, kweli uongo?
Not to be honest,
Ah, hapo sasa unatudanganya.
Kwa ndugu yangu umepitia wapi sasa?
inbox yangu anga dry kama de.
So maybe kuna watu pia wana kuai, unaelewa?
Kwa mbaya, okay.
Unajua kuna wale maybe anajiposition strategically.
Yeah, acha tuseme hivyo.
So wewe enda tu piga magoti yako roho safi. Ambia God, kama hii kitu si yangu, iondoe.
Ondoa jo.
Kama ni yangu, Unaelewa?
Nipatie. Acha ikuwe yangu ta.
Juu sahii venye umekuja hapo, ulikuwa sure utafika hapa, si ndio?
Yeah, nilikuwa sure.
Ukipanda nduthi ulikuwa unajua utafika, si ndio? Wewe ulikuwa unajua utafika na unapitia barabara.
Mimi mwenyewe sikujua.
Unacheki?
Mi nilisema tu God lead my
Wacha God atake your will. Wacha God atake your will, but mimi maybe hii experience yangu kidogo niko nayo, there's no ready time. Hata 30, 40, 50, you can still be not ready.
Yeah.
Yeah. Na venye hii economy iko, unajua kila kitu inakuwa na excuse yake, bro. Yeah. Mimi nikikwambia mimi sasa siwezi enda job kesho na umeona kichwa, hiyo ni excuse ya kutoenda job kesho.
True, true.
Hiyo ni excuse.
Hata shule.
Sasa nikakuja nikuambie, mazee, mimi siwezi ingia kwa marriage mtu wangu. Si economy, yes, mazee economy iko mbaya, acha ikuwe sawa, tutaingia kwa hiyo marriage.
So according to the argument ama vile you are reasoning out,
Ngoja. Wade, mi hujanipea like when is ready?
There's no ready time.
there's no ready time.
There's no ready time. But eka God mbele yako kwanza.
Oh, yani tuweke tu God in what we want and what we like.
Kuna ule mtu una visualize mwenye unaweza taka ukuwe naye kwa life yako. Weka God akudirect kwake.
Juu mostly wase wengi husemanga walimarry bila hata kujua. It just happened.
Hakuna kitu ina just happen. Kuna action ndo ikaleta reaction.
Na kuna vile uliona inawe?
Hakuna kitu ina happening just happening.
Yeah.
Lazima ukuwe umefanya reaction fulani. Huwezi oa na huku approach.
True.
Kweli. Uzuri wa maboi, tukiapproach msichana tunajuanga tunataka nini kwa mtu.
Exactly. Exactly.
Yeah.
Before approach dem.
Lakini hata hao madem wanajuanga wanataka nini ndio wakubali.
Wacha nikwambie kitu difference ya boy na dem. Dem, boy ataona 10 years from now. Dem ataona the now. Oh, this guy has a car. Wow. Okay. This guy has money. This guy has a big house. Labda nimeomba beshte yangu nyumba. Unaelewa? Yeye anaona the now. The now itakuwa better. But boy, okay. Hiyo ni visualization yangu ya dem. But kuna pia ile visualization ya dem yenye akisettle na wewe, sijui kitu inaitwaje. Akisettle na wewe, sasa ndo anaanza kuona yenyewe. Akuangalia venye alikuona the first time, anaanza kuona yenyewe hapa potential iko ama iko.
Sana jicho ingine.
Juu pia huwezi kuja tu mkono mtupu.
Yeah. Bana. Sure effort.
Juu si au ni helpers, ndio?
Effort, yeah.
Huwezi kuja na una kitu hapa, ata help nini? Wewe ni maskini, akuwekee 10 bob ndo akuhelp.
True.
Unaelewa? Si hata umaskini, hata ile potential tu yani. Ndio, huyu jamaa, si ndio?
So this thing really needs full understanding. Kila mtu aelewe tu partner wake. And according to vile umeongea, I can attest that it's really true, marriage hubamba mafala. So lazima kila mtu akuwe fala. Kwa marriage huwezi kuwa kusema nimenote hivyo according to me.
Ni true.
Huwezi kuwa wewe unataka kusema because I can attest personally imenisumbua. I've just noticed hii mambo ya kuhusu kusema sana haikui. Ukiangalia venye my brother Wade amekuwa analeta hiyo kitu, hii kitu haitaki ukuwe Mr. Right.
Yeah, true.
Kama mwanaume, as we are crowned to be the head, nataka ukuwe chini.
Lower yourself.
Nataka mara mingi ukuwe chini.
Wewe kuwa head, but kuna ile kitu Sophie alisema hapa. Reverse psychology, si ndio?
Reverse psychology.
Reverse psychology.
Exactly.
Mtu wako amekuja amekwambia, mtu wangu mimi nilikuwa naona tununue Demio. Ama wewe umekuja umemapproach umemwambia ulikuwa unaona tununue Demio. Wewe ushapiga hesabu ya Demio, unajua ushapiga hesabu ya Demio, paso, kila kitu. Kwambia, si tununue BMW. Usikatae umwambie hapana, mimi nanunua Demio, wewe ndio ununue Demio. Hiyo Demio utaendesha peke yako, utabeba familia yako ndani. Wewe ndio umwambie, wacha tufanye hivi. Wacha tuanze na Demio, alafu tukipata do, tukiadvance hii tufanye nayo Uber, tukiadvance tuende hiyo BMW. Ama unaonaje? Usiseme umesha make decision. Ama unaonaje? Ushaweka deposit yako kwa Demio.
True.
Unaelewa? So yeye ataona ako involved. Si ndio? But in truth ni ulikuwa usha make decision yako.
Ya Demio.
But unaona zamani ilikuwa gani? Mimi hata nilikuwa naona hata maguka wangu akiingia kwa nyumba, kuna boli yake ya supu pale, analetewa supu. Yeye ndio mzee, kauji, unaelewa?
Kauji. Exactly.
Unaelewa vitu kama hizo.
Unajua huyu jamaa haelewi hizo vitu. Unajua sasa nimenotice kuna vile tuko wawili. Tunakuelewa sana. Ayo brother unaona.
So unajua sina
Unajua huyu jamaa ana kabontao sana. Hata ni bontao lakini kuna vile tumekaa kaa ocha pia.
But kuna zile situation,
unajua
Umesoma Nairobi the whole life, si ndio?
kuna zile situation pia kama mwanaume lazima pia ugurume man.
True.
Exactly.
As much as kutakuwa na zile repercussion, hautakuwa na Kutakuwa na unpopular opinion, but kuna ile tu lazima yenyewe hatuwezi enda vacation saa hii in the middle of January.
Example.
Hiyo ume step down, umesema yeye mazee haiwezi.
Yeah.
Hata kama utanyimwa siku mbili tatu.
Nini unanyimwa advice?
Yeah, advice.
Okay.
So another thing kwa nyinyi wase wawili, juu mi naona juu
So jamaa anataka kutu advice. Nimeona kwa mbali. We really accept that.
si hivyo, unajua mi sina experience ya hii story ya marriage, sawa, but nimeilearn through na my parents na mabeshte na wase, sawa, cause me I believe every day is a learning process, unaona?
Ah, uko nayo ndugu yangu, sijali. Exactly. Exactly.
So wade iko hivi, like how do you tell someone is mature that unataka ku get along with her? Okay, hapa hakuna dem angetuambia maboys ndo.
Dema angetuambia mambo.
Sasa hebu nyinyi niambie, like kuna those talks fulani mna bongo na feel huyu dem ni mature manze, huyu unaweza tamani kumake step na msee. Juu kuna ule msee atakuja for fun, tukulane iishe, enda home, twende club, unaona? But kuna that mature talk fulani.
Kuna vile tu hata ukibonga na demu unajuanga huyu msichana mbele ana make sense. Mwambie topic tu hata ya climate change, akakwambia unaona hata India venye ili happen. But kuna tu ule demu ukimwambia road trip, anakwambia Limuru road trip like
Nakwambia hata kuna ingine nilienda Buda.
Unajua uzuri wa maboy pia tunasomanga haraka. Like madem.
Wala
Si usoma haraka, si uona this is a waste of time, this is not a waste of time. So hata ukiona hata dem ameweza kuongea, mi hata nikiwa mkubwa naweza taka kukuwa na watoto wawili twins. Na dem mwingine aseme, mimi watoto. Watoto wataninyima raha. So unaona? Kuna vitu kama hizo.
Okay, mi naweza sema hivi.
Alafu pia ni vizuri pia kukuwa straightforward.
Okay, sorry.
Juu sahii pia time hakuna.
bro, time hakuna.
Sahii shughuli ni mingi, kutafuta do, kujieka sawa. Wewe pia penye huko pia unataka ku advance manze life yako ikuwe better.
Nataka kuwa manze, jipende.
But sasa mbona tena ujisarau na energy yenye itakuwa ina pull down each and every time. Unaona?
Bana.
So wewe pia wewe kwa tuna ile conversation ya eye to eye. Hapo hamjaenda sana, mwambie mtu wangu hapa hatujaenda sana.
Bana.
Wewe unaonaje? Nilikuwa naona tufanye hivi, hivi na hivi. Tuende tuone wazae, tumalize kitu, tukae chini, tujue iko aje. Ukiona analegea legea umwambie fanya aje, wewe jipatie time, enda ufikirie. Pia utaingia pale mtakuwa mna wasteana time.
Utanishtua tu.
Manze time hakuna juu.
Manza, time hakuna.
Kila mtu anataka good life, but watu hawataki kupay the price. Price ni hiyo kuishi kwa hiyo nyumba kadogo for some time, ndo in the near future mpate nyumba bigi.
Yeah. So nothing is permanent, bro.
Kujipatia time ni hiyo kushika mtu wa nduthi kiuno hivi kuliko kulipa bond.
Venye huyu jamaa anashika.
Ah, hii mambo gani?
It's okay.
Hiyo ndio the now.
Nini?
Ndio in future unaweza spin gari.
So ndugu yangu shika tu. Next time utashika steering vile unashika kiuno ya nduthi.
Wewe shika tu kiuno.
Cheki, mmefanya kiuno imekuwa ni serious bana, ni uongo bana.
Okay, we are serious, we are serious.
Watu wa nduthi wana hata sijui wanasikianga wako na wife.
Jamaa mkono iko soft.
Haya.
Okay, kitu naweza ambia wale wanatuangalia na sisi wenyewe hapa, naweza penda tujue hivi. Unajua vile my brother amesema, wanaume sisi tukiendea kitu tunajuaga. Number one, unajuanga ni hapa kutu imenipeleka.
Yeah, true.
Number two, unajuaga hapa ni nyashi imenipeleka.
Yeah.
Unajua kuna time tu una feel desperate, unasema wacha nitoe njaa mazee, hata kuwe aje. Then hapo ndio tunaweka ile slogan, cover the face, fire the base. But inafika point unasema no, I now want something.
Anze.
This something that I want ni kitu ita prolong na kitu inanisaidia kesho. I think kulingana na swali umeuliza, maybe kujua now huu ni mtu serious ama mtu ongeaje, was that the question?
Yeah, the maturity.
The maturity. I think kwa marriage kwanza, vile tushasema, to some point kila mtu akona utoto wake to his own level. Na sisi kama wanaume, me I believe one thing. I have a friend of mine, wakili, anapenda kuniambia kitu moja. Alphonse, jua kutoka leo ile siku unaoa mwanamke, hatupate watoto 10 ama upate 20, mtoto wako wa kwanza ni bibi yako. Your first child as a man is your wife.
Makes sense, makes sense.
Huyo ndio mtoto wako wa kwanza. Sababu unaona hao ladies kuna vile wanakaa tu. Saa zingine inabidi abehave kama mtoto. If you want to try this, it's very unfortunate maybe ukienda leo utalala peke yako.
But sijasema ni mbaya, nasema in short hautapata mtu kwa nyumba.
Ni sawa. Najua hadi mattress yangu iko hii.
Hautapata mtu kwa nyumba. Iko juu, eh? So sawa, utaboil maji uweke katikati ya mapaji usikie warm.
Iko kavani hivi sasa hapa katikati. Hii side ingine imejaa.
Ukeep warm. There's no problem. Najaribu kukuambia the sense here is ukirudi kwa nyumba sahi, tuseme kuna watoi ama wacha tutumie Wade. Kuna mtoi, muulize kama leo ataingia kwa nyumba na keki na yogurt na kose kupelekea mama.
Si nilikuwa hapo juzi akakuja na juzi alikuja na matunda nikabambika jo.
Ilikuwa hapa juzi. Very unfortunate sijakuwa.
Bro, nisalimie. Nisalimie, siwezi kulamba. Iko alinibamba jo. As in tuliacha ujinga.
Alikubamba huyu. So umebambika na yeye.
Ah, niliingia na hii matunda.
Oh, na apple.
Aliingia, unajua kitu ilinibamba hadi mi bro nili learn something. Like I have someone kejani, niko na mama, niko na mtoi. Nisi like beba tu hata ka kitu, okay, si kitu bigi, as in yeah.
Exactly. Women wanapenda attention, wanapenda kuwa appreciated. Saa zingine najua au wanawake saa zingine pia wanakaa tu venye wanataka, lakini sometimes mwanamke pia learn kumu appreciate. But getting back to your question, I think kujua mtu sasa, you want to get into new life, mnaanza kuanza maisha.
Ah, true.
As you engaging each other into the talk, me I prefer kuongea sana kushinda action sometimes. You see, wakati mnaanza, you need to know each other. Na kule vile mtajuana kama saa zingine hamjaongea. According to me, sijasema hiyo ikuwe ya mtu mwingine, but to me I think at the starting point talking stage matters. That's why tunasema talking stage.
Sana.
Umewahi acting stage? Acting stage wakati unajua mtu sijui nini, nakwanga huko ndani ya maisha huko una act.
Acting, talking zote ni collabo tu.
Lakini hapa kwa talking stage, unaona ukipatana na mtu, unamwambia mama, I want to do this, I want to do this. You see, you as a man, wewe unajua kile unafanya, umemwengage kidogo.
Unadu.
Huyu mwanamke kama yeye anajua kile anataka, atakuengage zaidi. Na let's say you are that a very distant point, Unaishi kwako, yeye anaishi kwake. That's when you come to realize kama yeye mwenyewe anataka kukaa na wewe, ata bring in the idea ya nihame, the idea ya I want us to project this in the near future.
Atakuja na kichungi, atakuja na kikombe.
Hata kama sikukuja nayo, not necessarily, because me as a man, I would really advise my fellow men outside there.
Hata sivyo some ideas fulani.
Sijasema ni mbaya, na tafadhali mademu wetu msinipige vita. Lakini as a man usikubali at the talking stage mwanamke akuje na kitu kwa nyumba yako, because shit do happen. Kesho mtakosana.
Ana mark territory.
Ushamark territory.
Ndugu yangu, si hata kumark territory, maybe you just have a good will with the lady, lakini shit do happen. Na wanawake wakikasirika ni wabaya kushinda sisi wanaume. Ndugu yangu atakukumbusha mpaka hiyo
Oh,
Unaelewa kitu
nimeelewa kila kitu
kikombe ya chai.
anasema.
anasema, like usiallow anunue kinywaji.
Yeah.
Hata hiyo kitu ushaisemaga bado.
Yes. Mtanunua, atanunua huko mbele. In fact, mimi nishakuwa na lady anakuambia we utakiata nifanye hivi, we kama una usemi no. As a man, kumbuka mnaanza na pia yeye anachukua notes. Ataona huyu kama ni saa hii. Kwanza wanawake saa zingine wafikiri amesota ama amekosa. Tasema kama saa hii mtu ashaniomba 100 na 100 juu naomba baba yangu. Anataka kula pesa ya baba yangu mimi na yeye.
Ati kama anakosa 50, what about tukishaianza?
Au ni hao wanawake. Unaona? Yes. Tukishaanza na sasa anakosa 50.
Yeah. By the way, hujajianga hapo bro.
Unaona? Hivyo ndio.
I think hiyo
So mimi naweza waambia hivi, kama majamaa wangu tu ama watu wangu tu pale, ambapo ukitaka kuingia kwa relationship, sisi siongei na mademu sana, lakini wanaume we need to think a lot. As you engaging this woman, get to know ni nini nafikiria na yeye ana project future aje, ananiambia nini. Then unaweza pata mtu ako na job, mtu ana job. Wewe unajua hujampenda juu ya job na hujampenda juu ana job.
Kuna bado hizo ni dynamics.
And I would advise usipende mtu juu ya vile anakaa.
True.
Appearance is deceptive. The way things appear is not the way things are in real nature.
Na pia kuna kuanga na hii quote moja wanaume wanaambiago, "I don't know the length of his truth."
So
Usioe mtu unapenda.
exactly.
Oa mtu anakupenda.
And the length of the truth depends with the depth of the heart.
Na hiyo kitu wewe yako ilikuwaje?
Eh?
Wewe ulipendwa?
Mimi napendwa, mafans mnanipenda.
Ngoja kwanza, let me challenge you.
Juu manze,
Juu.
The length of the truth depends with the depth of the heart. Urefu ya ukweli wao mtu inalingana na roho.
Na roho.
Tunaelewana? So
Pendaneni jo, juu hiyo ndio kitu ya kwanza unaingia kwa relationship.
I would tell you, lakini
Pendaneni.
Love man.
pia remember, love fades.
Mazee inaweza fade upende sahi in the next second.
It never iwe ifade ina pause. Hiyo pause.
Because there is no true love. I want my fans to get to know this. There is no true love. There is nothing like true love. The only thing which is there that make love exist is this. My point of interest and your point of interest. Zikienda hii yangu ipande ya huyu ipande, ama yangu itoke pale, yake itoke hapa, zipatanie pale, zi intersect. Our point of interest zipatane na ziingiane. That's when we say mazee mimi nimekufia huyu demu ananibamba.
To wind up.
So kitu kama hiyo.
Hii talk ni long bro.
Ni refu.
Tunaweza bongadi.
Unajua umeingia kwa mambo ya relationship nikashindwa. We hata hujaniuliza career.
Bado tunaweza
Tunajua tulishamalizana, wewe ni gondi yenyewe.
career
Inaeleweka.
Mimi ni mwizi wa mapenzi.
tushamaliza.
Mwisho wa mapenzi.
Wade tuguzie career yako.
Mimi ni mwizi wa mapenzi. Juu
Okay, tuguzie
Football tu.
mimi naguza mapenzi.
tukimaliza mazee.
Dakika mbili tatu hiyo.
Dakika mbili tatu.
Football.
Career yangu ni refu. Career yangu ni refu.
Ah, brief, kwani huwezi kuwa brief?
Tutaiguza next.
Tuguze next ndo?
Tuguze next.
Tutaiguza next. Si ndo?
Tuguze next.
Wazi Mike.
Kumbusha wasee wanunue matisho.
Manze, kuna matisho zetu fulani.
Mazee sasa ni moto.
Kuna
Umeona ya jana?
Tisho zimemada.
matisho zetu fulani deadly, mtaziona, tutaka mnazo next time.
Mazee ni moto. Ni moto.
Manze, mnaweza DM, mtapata namba hapo.
Tunaziweka tu hapo.
Vutia jo, ni bei nafuu manze, hatuwezi kosana, si ndio?
Nunua tisho. Tunatafuta pia hoods, wale wanataka hoods pia wamekoda, baridi ndio inakaa, hauna mtu, tafuta hood.
Kijana asaidie kijana mwenzake, si
Unajua
Youth for youth, man.
ndio?
wamekuwa wakijiuliza, wanajiuliza sana hizi t-shirt unapata wapi? Tafadhali namba itakuwa hapo chini, wewe utaona. Na ukumbuke pia printer yenu ni moja inaitwa AI the Artistic Thinking. So tafadhali wewe you just DM t-shirt zikam, na tafadhali tukumbuke kusubscribe pale chini.
To subscribe to
Manze jo.
To boost boost.
Hiyo kengele jo, hiyo kengele.
build the economy.
By the time tunafika mwaka inaisha, manze hata tugonge hata 1K, tutashukuru, si ndio?
Thao moja, man.
Moral jo.
Manze tume appreciate wale wako kwa mapenzi, tunawaambia all the best.
Thanks for watching, man.
Pata mtu wako. Wale bado hujapata mtu wako, utapata mtu wako, si ndio?
Na Ones wetu kijana hapa handsome ana mtu.
Na usiende wa wenyewe.
Tafadhali mchangamke kijana handsome home and away.
Unamweka kwa soko. Unaweka kwa soko, soko ni chafu.
Soko ni chafu ndugu yangu.
Mi husema hivi, God's time is the best. Mungu ndiye anajua mtu wako anakaa wapi.
Wewe tafuta mali hapo kwa safi utajioshea.
True that, true that, my guy.
True that.
Hey, iko tu sawa, iko tu sawa.
Fala.
Next time
Oye, adios.
Big up.
Adios muchachos. Oye, hiyo nini ya marriage imeshika sana watu wangu.
na baadaye. By the unajua leo nilikuwa na hiyo conversation asubuhi tukiwa job.
Ona vile tumekuwa serious man. We na hii usiweke.
Hata sasa ndio naona mko white.
Cha ujinga.
Unakuanga fala.
Na hizi vitu ulisanyia nani? Juu huyu jamaa, hizi vitu ziko na scratch.
Mjakata wakitaka tisho pia shades.
Aya, oh.
I got the shades, man.
Huyu jamaa ile kitu ameanza kufanya, juu hizi vitu ziko na scratch. Huyu jamaa anaongezwa maji OC.
Kwa ujinga.
We si tusepe manze.
Pepe ni wana watu wa
Sasa tunasema.